Hapa napoongea saa hizi siongei kama Azaria, naongea as a man of God, naongea kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo usinisikilize kama unamsikiliza Azaria, nisikilize kama sauti ya Mungu inaongea na wewe kwa habari ya mwaka 2022. You need to be careful. Unahitaji kuwa makini ndani ya mwaka huu, kwa sababu yako mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho na yamepamba moto na yanapikwa, yanaiva. Wale ambao hamna watu walio juu, sijui itakuwaje kwenu. Hiyo kauli ni ya kificho, kuna kitu kimefichika. Wale watu ambao hawana watu walio juu, sijui itakuwaje kwao. Niliona maono, niliona maono imekuja kama radi ikapiga kwenye ardhi, ilivyopiga ikaitenganisha ardhi pande mbili. Nikawaona watu wako, wengine wako upande mmoja na wengine wako upande mwingine. Hawa upande mmoja niliwaona wana maisha mazuri sana, na hawa upande mwingine niliwaona wana maisha mabaya sana. Niliwaona hawa wenye maisha mazuri hawafikirii wale nini wala wavae nini waishije, lakini hawa wengine hawana chakula, hawana cha kuvaa, hawana mazingira mazuri. Lakini niliona mgawanyiko. Ule mgawanyiko nikawaona wengine wana watu ambao wamegawanyika ule upande, wakawa wanawalilia wale ambao wako upande mwingine, wanawaomba. Walipokuwa wanawaomba, wengine wakawa wanawarushia vyakula vidogo vidogo. Maana yake hawa upande huu mmoja walikuwa na maisha bora kuliko hao wengine. Huu ni unabii. Pambana sana wakati huu, Mungu akupe hatua, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna mpaka unakuja, itawasumbua watu walio chini kufanikiwa. Sikiza maneno yangu ambayo Mungu aliniambia. Kuna mpaka unakuja. Kwa hiyo kama wewe unaingia kwenye kundi la hao wengine waliofanikiwa, basi kimbia sana uingie mapema, kwa sababu saa hizi tumechanganyana watu wote, lakini nauona kuna mpaka unakuja ambao utakuwa mkubwa, watu kutoka chini kwenda juu itakuwa ngumu sana. Watakaoweza kufaidi kidogo ni wale ambao wana watu wanaowajua kwenye ule mpaka. Mambo haya ni ya unabii, yanaongelewa kwa mafumbo. Kwa hiyo wewe pambanua kichwani mwako alafu uelewe.